Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbana zidna ilma warzuqna fahama. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darasa zetu za fiqhi kuanzia vitabu vya chini kabisa. Leo tuko kwenye kitabu Kifayatul Mubtadi. Tosha, hii ni tosha ya wenye kuanza sasa, ya wanafunzi wa wenye kuanza sasa. Usisahau ndugu yangu kusubscribe, kushare, comment inshallah, ili angalau darasa zetu zikufikie kiurahisi na vile vile ili kwamba na sisi tupate moyo wa kuziendeleza inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'matil Islam. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ule ambaye kwamba alioneemesha kwetu sisi neema ya Uislamu. Wa aujaba alaina taalluma, na akaajibisha juu yetu kujifunza ma nahtajuhu min al-ahkam, yale tunayohitajia katika hukumu, miongoni mwa hukumu. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam, na rehma na amani zishuke juu ya mbola wa viumbe, wa ala alihi wa sahbihi, na juu ya ali zake na sahaba wake, albararatil kiram, wema walio watukufu. Amma ba'd, faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kikamesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, talabul ilmi faridhatun, kutafuta elimu ni faradhi mno, ala kulli muslimin wa muslimat, juu ya kila muislamu mwanaume na muislamu mwanamke. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, utulubu la ilma walau bisin, itafuteni elimu japo kwa kwenda, yani kwa kwenda China kabisa huko. Fa inna talaba la ilmi, hakika kutafuta elimu faridhatun, ni faradhi mno, ala kulli muslimin, juu ya kila muislamu mwanaume. Qala rasul, muislamu mwanaume na muislamu mwanamke. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, buniya alislam ala kulli muslim, juu ya kila muislamu wowote nakra. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Shahadati an la ilaha illa Allah, ukiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Wa anna Muhammadar Rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa iqami salat, na kusimamisha swala. Wa itai zakat, na kutoa zaka. Wasomi Ramadhan, wa haji albaiti man istataa ilayhi sabila. Tumeshaisoma katika darasa zilizopita. Arkanul Islam, wa arkanul Islami khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano. Fal awwalu, ya basi ya kwanza, min arkani Islam, miongoni mwa nguzo za Uislamu khamsa, zile tano, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Fayajibu ala muridi lislam, inapasa juu ya mwenye kutaka Uislamu, an yantiqa bilafdhi, atamke kwa tamko la kusema ashhadu, nakili. Falau qala, au kwamba kasema alam, najua, an la ilaha illa Allah, lam yakun muslima, huyo bado hakuwa Muislamu. Wa maana ashhadu an la ilaha illa Allah, uqirru, nakiri. Maana ashhadu an la ilaha, maana yake uqirru, nakiri, wa udhinu, na natinda, nakata moja kwa moja kabisa, la an la maabuda, kwamba hakuna mwenye kuabudiwa, bihaqin, kwa haki, illa Allah, isipokuwa Allah. Wa annahu wahidun, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja, la sharika la, hana mshirika, wala mithla la, wala hana mfano wake. Qala Allah Ta'ala, laisa kamithlihi shay'un, yani si mfano wake kitu chochote. Laisa kamithlihi shay'un, si mfano wake kitu chochote. Wa huwa samiul basir, na yeye ni msikivu na yeye ni mwenye kuona.
Naye ni msikivu na ni msikivu mwenye kuona. Wa maana ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ataqidu na itakidi, wa ajzim na natinda nakata, bi anna Allah arsalahu ila kafati lkhalq, kwa Mwenyezi Mungu kampeleka kwa viumbe wote, liwaallimahum, ni kwamba wafundishe wao, dinahum, dini yao. Wajibu an narifa annahu wulida bimakka, na inawajibu inapasa kwetu sisi tujue kwamba yeye amezaliwa Maka, wabuitha biha, na akapewa utume, wahajara ila almadina, akama kwenda Madina, watufia fiha, na akafa huko Madina. Wajibu alaina aidha, na inawajibu juu yetu sisi vile vile, an narifa nasabahu, kujua nasabu yake, min jihati abihi, yani kutoka upande wa baba yake, wa ummi, na upande wa mama yake. Fanasabuhu min jihati abihi, basi nasaba yake katika upande wa baba yake Muhammad ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadir ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrikat ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Wa amma nasabuhu min jihati ummihi, ama nasaba yake katika upande wa mama yake Muhammad ibn Amina binti Wahbi binti Abdi Manafi binti Zuhra bin Hakim almadhkuri fi nasabi abihi, ambayo hakimu kataja kwenye nasaba ya baba yake. Athani min arkani lislam, ya pili katika nguzo ya Islam, alkhamsa, zile tano, iqamu salat, ni kusimamisha swala. Wa maanaha, maana yake, almudawamatu ala fiiliha, ni kudumu kuifanya, fi awqatiha, katika wakati wake, almaluma, wenye kufahamika, wenye kujulikanwa. Wa salatul khamsu hiya dhuhuru wal asr, hiya dhuhuru, ni dhuhuri. Swala tano hizo ni dhuhuri, arba rakati, raka nne, wal asr, na alasiri, arba rakati, raka nne, wal maghrib, na maghrib, thalathu rakati, raka tatu, wal isha, na isha, arba rakati, raka nne, wasubuhi, na subuhi, rakatani, raka mbili. Walaha shurutun, ina hiyo swala sharti, wa arkana, na nguzo, wa mubtilatu, yenye kubatilisha, wa sunanun, afu ina hiyo swala suna. Shurutu salati, sharti za swala, fashurutuha, basi sharti zake, raful hadathi al-asghar, ni kuondoa hadathi ndogo, wal akbar, na hadathi kubwa, wa izalatu najasi, na kuondoa najisi, min albadani, kwenye kiwiliwili, wa thaubi, na nguo, makani swala, sehemu ya swala, wasatru aura, na kustiri uchi, wa maarifatu dukhuli alwaqti, na kujua kuingia wakati, istiqbalu qibla, na kuelekea kibla. Fal hadathu al-asghar, ama hadathi ndogo, adamul wudhu'i, ni kukosekana udhu, kukosa udhu. Warafi'ul hadath al-asghar, na kuondoa hadath al-asghar, alwudhu, chenye kuondoa hadath al-asghar, hadathi ndogo, alwudhu ni udhu. Arkanul wudhu'i, nguzo za udhu, wa arkanu sittatu, na nguzo zake ni sita. Al-awwal, kwanza, nia, nia. Ka anta kula, kama vile kusema nawaitu fardha alwudhu, nimenuia faradh, nanuia faradhi ya udhu. Athani, ya pili, ghaslu wajhi jamiihi, kuosha uso wote. Athalitha, tatu, ghaslu yadaini, kuosha mikono miwili, maalum pamoja na fundo mbili. Arabi, ya nne, masubadhi min ar-ra's, kumathi baadhi katika kichwa, au min shari, au katika nywele zake. Alkhamis, ya tano, ghaslu rijlaini, kuosha miguu miwili, mahal kawa, pamoja na kungu mbili. Asadi, sita, atartibu, mpangilio. Atartibu, mpangilio, kama tulivyotaja, ulikoanza ndio huko kusije ukaanzia miguuni afu kumalizia na nini, ndio maana yake. Nawaqidu wudhui, vichenguzi vya udhu. Wanawaqidu wudhui, na vichenguzi vya udhu, arba'atun, vinne. Al-awwal, ya kwanza, khuruju ayi shay'in, kutoka chochote, min al-qubuli au dubur, kutoka kwenye tupu ya mbele au tupu ya nyuma, illa almani, isipokuwa manii, hayabatilishi, haya nani, hayavunji udhu. Athani, apili, zawalu aqli, kutoka na akili, bi ayi shay'in, kwa kitu chochote, kwa namna yote ile. Athalith, atatu, lamsu rajuli, kumgusa mwanaume, almar'ata, kumgusa mwanamke, ajnabia, wa kando, au lamsu almar'ati arrajul alajnabia, au kumgusa mwanamke mwanamume wa kando. Arabiu, ya nne, masul qubuli aladami, kugusa tupu ya mwanadamu, au duburi, au duburi lake, bibatni likafi, kwa matumbo ya vitanga. Atayammumu, kutayamamu, istimalu turabi, ni kuutumia mchanga.
Ni kutumia mchanga badala almai, badali ya maji, inda faqadi almai, zama za kuyakosa maji, au limaradhi, au kwa ajili ya maradhi, au inda ihtiyaji, au zama za kuyahitaji almai, maji liatashi, kwa ajili ya kiu, ambayo umeshikwa na kiu afu maji ndio hayo hayo tu. Inshallah ndugu yangu mtazamaji, darasa zetu zinaendelea, ila kwa muda huu naona tuishie hapa, dakika zetu naona kama zinaenda mwishoni. Tuishie hapo, tutakuja kuanza inshallah darasa inayofuatilia inshallah. Kikubwa ni kufanya sana muraja mkubwa katika vitabu ambavyo tumevisoma. Tumeamua kufanya hivi ili kwamba wafaidike wale ambao labda wao hawajafika, sio kwamba muda sisi tumefaidika, tumejua sisi wote hatujui, ila kile kiasi ambacho tumejaliwa na Allah ndio hiko tunakitoa. Kwani kuna watu ambao wanacho afu sasa wao hawatoi. Kwa sasa kile kiasi ambacho umeweza kujalia natakiwa kitoe ili kwa Mwenyezi Mungu, ili angalau na wewe uwe umefaidisha kitu kuliko kuwa na kitu afu ukawa umeka kama vile mti ambao hauna matunda, kama vile radi nyingi, mwanga mwingi wa juu, lakini mvua hakuna. Kwa ni kitu ambacho manufaa yake hamna. Kwa hiyo inshallah ndugu yangu mtazamaji, kikubwa kufanya mtwala mkubwa, na usisahau kusubscribe, kushare, kucomment inshallah, ili angalau na sisi darasa zetu ziendelee inshallah. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.